Uhali gani mtazamaji wa Agalus TV, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora vya kilimo na ufugaji kushare na wewe. Kipindi hiki tunaenda kuangazia kuhusu ufugaji wa sungura. Ufugaji wa sungura unafanywa na watu wachache sana duniani na wengi wao wakiuchukulia katika namna ya mapambo na kujifurahisha. Lakini ufugaji wa sungura una faida nyingi sana. Mpaka mwisho wa kipindi hiki nawe utajifunza mengi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na mengi kutoka katika TV hii. Kuna aina zaidi ya 45 ya sungura duniani kote, wakitofautiana rangi, umbo na matumizi. Je, unajua mkojo wa sungura ni bidhaa inayohitajika sana viwandani, lakini pia ni bidhaa inayohitajika sana na wakulima kwa ajili ya mbolea, lakini pia kiuatilifu kwa kulia wadudu wanaoshambulia mboga mboga na matunda. Hivyo basi, ukikusanywa vizuri ni chanzo kizuri cha kipato, kwani kwa wastani lita moja ya mkojo wa sungura ni shilingi 10,000, lakini hutofautiana kulingana na eneo na soko. Mbali na kuwa mbolea, kinyesi chake pia ni chanzo cha gesi ya biogas, yani hutumika kama chanzo cha kutengenezea nishati ya gesi mbadala inayoitwa biogas. Na vile vile ngozi ya sungura ikichakatwa vizuri inaweza kutengeneza bidhaa kama vile mikoba, kofia, koti na viatu, lakini pia mapambo kwenye maduka ya kuuza vitu vya kitamaduni, yani curio shops, na pia inaweza kutengeneza bidhaa kama blankets. Lakini pia kuna baadhi ya sungura, mfano sungura aina ya Angora, hao hutoa manyoya yanayotumika kutengenezea nguo za kujikinga na baridi. Zipo faida nyingi sana, lakini pia sungura hawahitaji eneo kubwa sana kwa ajili ya ufugaji ukilinganisha na wanyama wengine, na pia hawahitaji kutumia nguvu nyingi sana katika ufugaji ukilinganisha na wanyama wengine wafugwao. Lakini faida nyingine inayovutia zaidi, hawachukui muda mrefu sana kukua. Ni baada ya miezi 4 au 5 baada ya kufugwa vizuri, wanakuwa wameshakomaa na kuanza kuwauza. Ni kuhusiana na aina za sungura. Sungura hao kuna New Zealand Whites, Californian Whites, lakini pia American Chinchilla na Silver Foxes, lakini na Champagne d'Argent. Hivi tutaongea kwa undani zaidi katika sehemu zinazofuata, lakini pia tutaongelea kuhusu banda bora la sungura na vifaa muhimu vinavyohitajika katika banda la sungura, lakini pia kujua chakula bora na uzazi, changamoto, magonjwa wanayopata.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.